Yale tutakayokuletea kwenye jarida Ijumaa hii ya leo: wakimbizi watano wa DRC wauawa kambini Rwanda. Huko Sudani Kusini, ukatili wa kutisha waibuliwa. Na pia tutakuwa na taarifa kuhusiana na swala mtambuka la wahamiaji linalojadiliwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Utajifunza Kiswahili katika neno la wiki. Mimi ni Flora Nducha.
And influence your work. As before I did it.
Tuanze uchambuzi wetu wa jarida na habari za masikitiko. Wakimbizi watano kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC walioko kwenye kambi ya Kiziba nchini Rwanda wameuawa na polisi, na hii ni baada ya kutokea purukushani kwa maandamano ya takribani siku 3 wakipinga kupunguziwa mgao wa chakula. Tupate maelezo zaidi na Assumpta Massoi.
Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR linasema limeshtushwa na taarifa za vifo hivyo vya wakimbizi hao nchini Rwanda. Msemaji wa UNHCR Cecile Puyi amewataka wahusika nchini Rwanda wahakikishe usalama wa wakimbizi baada ya maandamano yaliyokuwa yakiendelea tangu Februari 20 kusababisha vifo na majeruhi, na kuongeza kwamba
We regret that our continued appeals for maintaining calm and restraint were not heard.
Tunasikitika kwamba licha ya kuendelea kuomba watu kujizuia na kudumisha utulivu, ombi haikuheshimiwa.
This tragedy should have been avoided.
Mkasa huu ungeepukwa na matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya wakimbizi hayakubaliki.
Disproportionate use of force against desperate refugees is not acceptable. UNHCR calls on the authorities to refrain from further use of force and to investigate the circumstances of this tragic incident.
UNHCR inatoa wito kwa mamlaka kujizuia na matumizi zaidi ya nguvu na kuchunguza mazingira ya tukio hilo.
taarifa zinasema kuwa mkasa huo ulitokea baada ya takribani raia 700 wa DR Congo wanaoishi ukimbizini katika kambi ya Kiziba nchini Rwanda kuandamana nje ya ofisi ya UNHCR sehemu za Karongi kupinga kupunguzwa kwa mgao wao wa chakula. Katika hali ya kuzima maandamano hayo, polisi yaripotiwa alitumia mabomu ya kutoa machozi baada ya juhudi za kuzuia maandamano hayo kushindwa. Baadaye yaripotiwa kwamba kulizuka purukushani na polisi walifyatua risasi za moto kwa waandamanaji ambao walikuwa wamejawa na hasira.
Tunasalia barani Afrika. Sudani Kusini, takriban maafisa 40 wa serikali watawajibishwa, na hii ni kutokana na makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, imesema ripoti iliyotolewa na Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki nchini Sudani Kusini. Maelezo kamili anayo Selina Cherobon.
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo na tume hiyo ya haki za binadamu Sudan Kusini, ambayo ni ripoti ya kwanza tangu ilipopewa jukumu la kukusanya na kuwasilisha ushahidi utakaotumika kwenye mahakama ya uhalifu na njia zingine za uwajibikaji zilizoafikiwa chini ya mkataba wa amani wa mwaka 2015, imesema imebaini maafisa zaidi ya 40 wa jeshi ambao wamebeba majukumu binafsi ya uhalifu huo. Yasmin Sooka ambaye ni mwenyekiti wa tume hiyo amesema chini ya mkataba wa amani watakaofunguliwa mashtaka hawawezi tena kushikilia au kugombea wadhifa wowote. Hatimaye hii ndiyo njia pekee ya kukomesha uharibifu wa maisha ya mamilioni ya watu unaofanywa na viongozi wa Sudan Kusini. Ripoti hiyo inaainisha ukatili wa hali ya juu dhidi ya raia ikiwemo macho yao kunyofolewa, kukatwa makoromeo au kuhasiwa, watu kubakwa akiwemo ajuza wa miaka 85 aliyebakwa na genge la watu na kisha kushuhudia mwanaye na mumewe akiuawa kikatili. Pia watoto kuingizwa jeshini na pande zote katika mzozo huku wakishinikizwa kuua raia. Mjumbe wa tume hiyo Andrew Clapham ameongeza.
Fundamental recommendation in our report was that the hybrid court, which the government of South Sudan and the AU have agreed to, should be immediately set up, and the prosecutor should start working
Mapendekezo ya msingi katika ripoti yetu ni kwamba mahakama ya mseto ambayo serikali ya Sudan na AU wameafiki ni lazima ianzishwe mara moja na mwendesha mashtaka aanze kuandaa kesi sio tu dhidi ya wale waliohusika moja kwa moja, pia wale waliokuwa katika mamlaka ya kutoa amri, waliojua nini kinaendelea na wakashindwa kuchukua hatua.
to build a case against not only those who are directly responsible, but those who were in positions of command and who knew what was going on and have failed to prevent or punish it.
Na punde tutakuletea neno la wiki kama ada ya kila Ijumaa tunajifunza Kiswahili. Je, wafahamu maana za maneno yamini? Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Unaendelea kufuatilia jarida la idhaa Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Na sasa tuangalie swala mtambuka la uhamiaji. Wabunge kutoka nchi mbalimbali wanachama wa muungano wa wabunge wa kimataifa IPU wanakutana wiki hii makao makuu ya Umoja wa Mataifa kujadili jinsi ya kuweza kukabiliana na tatizo hilo.
Mwandishi wetu Siraji Kalyango amekuwa akifuatilia mkutano huo na ameandaa taarifa hii.
Miongoni mwa wabunge wanaoshiriki ni mbunge wa jimbo la Kiambu, Kenya, Jude Njomo, anaeleza sababu kadhaa zinazosababisha uhamiaji.
Inaweza kuwa ni sababu za kifedha, vita, environment. Kunaweza kuwa na kiangazi, kunaweza kuwa na njaa, kunaweza kuwa na mafuriko na watu wanahama. Kuja kuwa na sheria za kusema wakati kuna uhamiaji, hii uhamiaji itafanyika kwa aina gani.
Mkutano huu unatafuta maoni kutoka kwa mabunge mbalimbali wanachama wa muungano wa wabunge duniani IPU yatakayojadiliwa katika kikao cha Baraza la Umoja wa Mataifa mwezi ujao kitakachotoka na mkakati wa kimataifa kuhusu uhamiaji. Uhamiaji wa Afrika na Afrika Mashariki ukoje?
Uhamiaji kwetu ni kwa sababu ya vita, kama vile Somalia kuna vita na watu wengi wamehamia nchi ya Kenya, na ikiwa nchi ya Kenya iko pekee ndio inasaidia hao uhamiaji, inasikia imekandamizwa sana, kwa sababu ni wajibu wa international community kusaidiana katika hii janga la vita la Somalia.
Ameongeza kuwa kuna matumaini.
Nchi ya Canada imefanya vizuri sana kwa sababu imesema ya kwamba haina watu wa kutosha kufanya zile kazi ambazo wako nazo. Wamesema wamefungua mlango ili waweze kukaribisha wale ambao wanaweza kufanya hizo kazi. Nchi ya Philippines nayo imekuja ikasema vile inasaidia wananchi wake kuweza kwenda huko nje kutafuta kazi, na wanawafuata mpaka huko, ili wakiwa na shida yoyote wanatumia pesa zao kuwarudisha makwao, na wakifika kwao wanawasaidia hata kuweza kusettle down.
Na sasa tujifunze Kiswahili kama kawaida ya kila Ijumaa. Leo tunachambua maana za neno yamini. Mchambuzi wetu ni Onis Gala. Huyu ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, BAKITA.
Watu wengi wanalitumia neno yamini wakiwa na maana moja tu, ni kiapo, na hii imetokana na ule msemo usemao kula yamini. Lakini yamini lina maana zaidi ya moja. Kiapo ni sawa, ambayo ina matumizi mapana zaidi, lakini yamini pia ni mkono wa mtu wa upande wa kulia au mkono wa kuume. Pia ni ahadi aitoayo mtu ya kutenda haki au kuficha siri baada ya kupewa wadhifa fulani. Hapo ndipo inapokuja maana ya kiapo.
Unganisha kila kitu. Naam, nami nimeng'amua maana ya pili ya neno yamini. Nilijua ni kiapo, lakini kumbe ni mkono wa kuume. Asante sana Onis Gala kwa uchambuzi huo, sina shaka nawe umejifunza. Usikose kujiunga nasi kwenye jarida lingine Jumatatu, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na vilevile subscribe kwenye UNNEWSKISWAHILI YouTube channel yetu. Ni Foranduncha. Kwa heri kutoka New York.